Kumekuwa na romance mbalimbali kwamba bwana Mahege Ngozi ni mtu ambaye anajiona sana, ni mtu ambaye mkorofi mkorofi, mtata mtata. Hii ina ukweli kiasi gani?
Unaambiwa kwenye kazi, kazi inabaki kuwa kazi. Kazi ya mtu huwezi kuifanyia masihara. Kazi ya mtu ambayo inamfanya yeye apate jina, ajulikane, amesota na miaka 10 kwenye kasida, na miaka 3 ya kuhiti, na miaka zaidi ya nyuma ya 8 au 7 niliyosota. Kwa hiyo leo hii mtu akiniletea masihara mimi naona sipo naye sawa. Ndio maana unaona yule mkorofi yule, amna, natetea kile ambacho mimi nakifanya. Kwa sababu wasije wakakuzoea kwamba yule poa, yule poa, Mahege poa poa tu. Hapana. Tupo katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, lakini tupo kwenye kufanya kitu ambacho Watanzania watakielewa. Leo hii ukifanya sana masihara, hata ukitoa watu wataona kawaida. Siku unakuja kutoa kitu wanakwambia kama kilichopita tu. Yule atatoa nini yule? Lakini ukiwa mgumu, ukiwa nanili, watu wanakuwa na shauku, yule mwenye sifa akatoa nini? Watu wanakuwa na shauku, wanakusubiria. Lakini kwamba katika tasnia majivuno mimi sinayo. Kwa sababu Baitun Nuri naweza nikasema hawana jina kunipita mimi. Naweza nikaongea wazi kabisa, lakini nimefanya nao kazi. Na sio wao tu, nilifanya kazi na Mamu Masauti. Mamu Masauti ndio video yake ya kwanza anafanya na mimi. Mtu anayejivuna anaweza akafanya na mtu ambaye yuko chini. Hata Baitun Nuri video yao ya kwanza ndio hii nimefanya nao mimi. Mimi nina video zaidi ya 6. Kwa hiyo ina maana sijivuni mimi. Tena nimewapendekeza wao tufanyeni majambo kwa moyo mmoja wa dhati kabisa, kwa mapenzi yangu. Mimi namwangalia mtu mwenye moyo, nafanya naye yoyote, sijivuni.
Mbali na bwana Hafidhi Ngozi kukuwa ni mtu wako sana wa karibu, lakini vipi kwa upande wako mwenyewe, unajitegemea mwenyewe ama una management ambayo inakusimamia?
Nipo katika timu Ngozi. Tunapomzungumzia timu Ngozi tunazungumzia wanafunzi wa Hafidh Ngozi. Lakini nipo chini ya lebo ya Muhammad Entertainment. Hawa watu ndio ambao waliona kipaji changu, wanaweza wakanitumia wao kupata kitu na mimi kupata kitu. Hawa ndio mabosi zangu, Muhammad hawa ndio ambao nilifanya nao albamu ya kwanza, waligharamia wao kila kitu nikaifanya. Hawa ndugu zangu nipo chini yao Muhammad Entertainment, na ndio hao ambao sasa hivi tupo katika kutambulisha studio yetu mpya Mtulia Record. Hii studio imetokana na mimi baada ya kujiunga kwao, baada ya kuona sasa Mahege tumefanya albamu, tumekubali uwezo wako, tupo tayari kukutengezea studio, wewe ufanye kazi hapa na wasanii wenzako wa kasaida uwape fursa ya kuja kufanya hapa kwa gharama nafuu, kwa sababu ni studio ya Kiislamu kwa ajili ya Allah. Basi nipo chini yao Muhammad. Naam.
Mfano sasa hivi natokea crew inakutaka ujiunge nayo, uko tayari? Yaani wakusaini wewe katika mtumishi wao, uko tayari?
Kwa sasa hivi nipo ndani ya mkataba, naweza nikasema. Kwa hiyo ukizungumzia crew ambayo inanihitaji kimkataba, naweza nikasema labda pale ambapo nitakapomaliza mkataba naweza nikajumuika, kwa sababu pia kuna crew mbalimbali naweza nikasema nashukuru Mwenyezi Mungu, sijisifii, wameona ubora wa kile ambacho nakifanya, walihitaji fursa yangu, walinipa nafasi. Kupewa nafasi msanii kwenye crew kuitwa, si kwamba unajua sana, kwamba wameona kile ambacho, wameona ule ubora wa kile kitu chako, wamekuhitaji, wala sio sifa, ni kwamba wameona kwamba anaweza akatoa mchango kwenye crew fulani. Kweli sehemu mbalimbali nimetakiwa, lakini kwamba nimewaomba kwamba nimeshukuru kwa fursa walionipa, kwamba wameona uwepo wangu, lakini nipo sehemu fulani nimedhibitiwa. Nitakapopata fursa kwamba nimeachana na media fulani, basi naruhusiwa kujiunga na crew nyingine.
Hatujawahi kukuona ukishiriki katika matamasha mbalimbali ya kaswida.
Ni kweli.
Hii ipo vipi?
Matamasha kuna kitu kimoja. Matamasha ya kaswida yana mambo mengi. Naweza nikasema Matamasha ya kasida, kuna matamasha ya kasida, nimealikwa matamasha. Nakumbuka tamasha langu la mwisho kualikwa na bwana mmoja anaitwa Abdulhamid Fanani. Tamasha lake liko wapi Morogoro, la kuwa nani mayatima. Tamasha lile nilikosa kwa sababu nilikuwa na ratiba ngumu, lakini nilipanga kwenda. Lakini matamasha mengine unajua kwamba sasa hivi kuna timu mbalimbali katika kasida. Kwa ina maana kila timu inakuwa inahitaji watu wao katika kufanya nao matamasha. Kwa ina maana labda wao wameona kwamba Mahege bado hana kile kitu cha kumshirikisha kwenye matamasha, inaweza ikawa hivyo, au kwamba wao wameona kwamba wana watu wao, kwa sababu kama crew unavyozungumzia ina watu wake. Kwa ina maana kumchukua mtu mwingine wanaona gharama kwamba huyu tukimuita atataka kitu fulani huyu, unaona. Kwa ina maana unaweza ukakosa kwenye tamasha fulani kwa sababu wale waandaaji wa tamasha wana watu wao ambao washawaandaa katika kufanya tamasha. Ndio maana ukiona kama tamasha la mfano, natulia mfano Baitul Halali ina wasanii wake ambao kila siku ni wale wale ambao anaweza kaongezeka, lakini ni wachache, lakini tushawazoea kwamba fulani lazima awepo. Kwa ina maana walishajiwekea mikakati kwamba grupu letu ni hili, wana Baitul Halali tutakuwepo. Unazungumzia kama Mazauji Party kwamba wana watu wao, kwamba watu wetu ni hawa ambao tunashiriki nao ni hawa. Kwa ina maana wakija kutoa fursa kwa watu wengine tutashiriki, hakuna shida yoyote katika hilo, kwa sababu lengo ni moja. Ina maana fursa tu ikipatikana tutafanya.
Hivi sasa hivi uliwahi kufikiria kwamba natamani nifanye kazi na mtu fulani, hii unayo?
Ipo.
Ni upi huyo?
Wapo wengi katika kichwa changu. Mtu wangu wa kwanza kabisa nimefanya naye, lakini kwamba kazi sana, ubora wa kazi unaonekana kwenye video. Mtu wa kwanza ni Mfalme. Ngozi kama ngozi, hakuna asiyetamani kufanya mtu na kazi na yule bwana, kwa sababu ukizungumzia kasida huwezi kumkosa kumtaja. Lakini katika wasanii ambao na pia natamani kufanya nao majambo, kuna msanii kama naweza akasema Ukhti Aisha kutoka Zanzibari, Hafidhi kutoka Zanzibari, Ukhti Jamila kutoka Dar es Salaam. Unaona wapo ambao ukifanya nao, Sheikh Masanza, unaona ni watu ambao unafikiria kwamba kwenye game wana kitu walichonacho Allah amewapa, kwamba ukifanya pushing fulani inapatikana. Ni watu ambao Braza Huraira ni mtu ambaye ana support kubwa sana sana, mtu ambaye pia katika kichwa changu mafikirio naye ya kufanya majambo naye yapo. Sikuwahi kukaa kuongea naye kwamba nahitaji kitu fulani, lakini katika kichwa changu idea hiyo ipo. Muda utakapofika ukikidhi vigezo, nikimtafuta akiridhia kufanya na mimi tutafanya, kwa sababu kufanya naye mtu kazi ni maridhiano ya pande mbili. Naam.
Katika interview zetu nyingi sana tukiwafanyia wasanii wa kaswaida mbalimbali, unakuta mmoja katika maswali ambayo ukiwauliza kuhusiana na swala zima la faida ambayo unapatikana, unakwambia asilimia kubwa waimbaji wa kaswida hakuna faida ambayo unaoipata. Mathalan, kuna msanii mmoja namhifadhi kwa jina, siwezi kumtaja, tuliwahi kumfanyia interview akasema kwamba hakuna msanii yoyote wa kaswida ambaye anayejipiga kifua akasema kwamba mimi gari hii nimeipata kupitia kazi yangu ya kaswida, au pikipiki hii ama nyumba hii nimeipata kupitia kazi yangu ya kaswida, kwamba inaonyesha kwamba kaswida hazilipi wala hazina manufaa yoyote katika upande wa kimaslahi. Je, kwa upande wako wewe ni hivyo ndo ni kweli unaona ni hivyo ama kuna utofauti kidogo?
Utofauti upo. Kila msanii ana maoni yake na anachokiona kwenye ufanyaji wa kazi yake. Naweza nikasema Mzee Hafiz Ngozi ana gari kapata kwenye sanaa. Nafikiri yeye atakuwa hajajua kwa sababu anaweza asiwe anamfuatilia sana. Mafanikio yapo. Mzee Hafiz Ngozi kajenga. Mimi namjua, mimi anafanya kazi ya sanaa. Sijawahi kumuona ofisi fulani anafanya kitu fulani. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema ila fursa za kupata amana au pesa kwenye sanaa ya kaswida ni chache. Naweza nikasema wala usione kwamba watu wanafanya matamasha ukaona wanapata mabilioni. Hapana. Unaweza ukafanya tamasha lakini mwisho wa siku kuna msanii mwenzangu naweza nikasema na mhifadhi ilifanyika tamasha lakini mwisho wa siku Akataka kujiuzulu kwenye sanaa ya kaswida. Aliposti kabisa, nimeacha kuimba jamani. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Kutokana na hakupata faida ya kile kitu ambacho alichokifanya. Unaona? Kwa nini aliacha? Kwa sababu hiyo ameona hajapata ile faida. Lakini watu wakamweka chini wakamwambia tunafanya kwa ajili ya Allah. Rudi. Aliyekuchana mdomo ndo atakupa kula. Unafanya kwa ajili ya Allah, Allah hawezi kukunyima. Iko kitu kipo. Tusije kusema ah bwana ilipi. Unaona? Kwa hiyo watu wako tofauti tofauti. Kama mimi nashukuru Allah nipo chini ya management. Nimeajiriwa kwa kuwafundisha watu ambao nilifanya nao albamu wale, na wafundisha mimi kwa mkono wangu kuimba, kutunga na kila kitu. Allah anasaidia, chochote kitu napata kwa mwezi. Siwezi nikasema kaswida ilipi wakati napewa amana ambayo mimi mwenyewe nimeona naridhika nayo. Kwa hiyo ina maana kwa yeye sehemu aliyokuwepo inaweza kwamba hailipi. Anafanya kasida sehemu aliyokuwepo hailipi. Lakini kasida inalipa, lakini tuseme kwamba hailipi ile zaidi na zaidi ambacho unachokipata kuliko kazi zingine.
Sawa sawa. Bwana Mahege Ngozi, ndugu yetu, umeoa?
Pana, sijaoa.
Wasubiri nini sasa?
Kuoa, anasema vijana kuoa mipango. Kuoa mipango. Wanasema kwamba ukijipanga utafanya, utaoa. Kwa hiyo plani yangu kichwani ipo kuoa, nipo katika kujipanga. Inshallah miaka hii hapa hii tutafanya nusura. Allah
Sheikh, unasema kwamba kuoa mipango, wakati Allah anakuambia man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Allah humtosheleza. Sasa ndugu yetu, mipango hiyo mipango gani tena? Utakupindua nchi?
Hapana, hapana. Hapana. Wanakwambia ukimweka mke ndani unalisha matumbo mawili. Sasa usifanye masiara. Hapa usifanye masiara. Kuna watu duniani umeumbwa kwa ajili hiyo tu, kusaidia watu. Sasa unaweza ukawa una sifa mbaya huko mtaani, Mahege anasaidiwa. Sasa najiandaa kwa hilo.
Sasa kwa kumalizia tu labda tumalizie jambo letu la mwisho kwamba baada ya Baitun Nur kushirikiana nao, je, tumsubirie nani mwingine ambaye utafanya naye kazi, au labda unataka kutoa kazi yako mwenyewe kama mwenyewe?
Wanasema tangazeni ndoa, ficheni uchumba. Sasa ukiweka weka wazi, wanadamu wana mambo mengi sana. Wanaweza akasogeza sogeza sogeza maneno ukaikosa fursa, unaweza uligewa fursa ukaikosa, lakini tutakapofanya nitakuwa tayari kumtangaza, nitawatafuta tena, jamani, amepatikana. Naam, naam.
Naam. Bwana, neno lako la mwisho kuambia wasanii wenzako wa kaswida ambao wanafanya kazi hizi, maana kumekuwa na tabia tuseme ni kuna unafiki mwingi sana katika kaswida. Ukweli ndio upo hivyo. Labda una kauli ipi ya kuzungumza kuambia wana kaswida wenyewe na mashabiki ambao wanaifuatilia kaswida vile vile?
Cha kuambia tu ni wakumbushe kwamba lengo letu ni moja. Tunafanya kasida, lengo letu ni moja. Hilo lengo letu ni moja. Tutaunda utimu, tutaunda usisi, umimi, ukabila, makriu, mengi kwa mengi kwa mengi kwa mengi, lakini lengo letu ni moja, kuitangaza dini ya Allah. Yani tuende mbele na kurudi nyuma, tusije tukavunja udugu kwa ajili ya kasida, tusije tukashindwa kuelewana kwa ajili ya kasida, tushinde tukaja kushindwa kuzikana kwa ajili ya kasida. Unaona, leo hii msanii unapopigiwa simu na msanii mwenzako, pokea. Ana jumbe ambayo kaifikiria kichwani, anataka kufikisha kwa hadhira. Mkubalie, mshirikiane, mfanye. Leo hii ukimtafuta fulani, mkubalie, mfanye. Usije tena mtu anakutafuta unaanza kumringia eti halo, sina muda. Una hadhi ya kufanya na mimi. Sasa unafanya wewe upeleke wapi duniani? Tunafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Sina hadhi mimi. Wote tumeletwa kwa ajili ya kuitangaza dini. Sina hadhi kwa nini? Mwenyezi Mungu ametupa vipaji, tuvitumie kwa watu, tushirikiana nao kwa pamoja kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, huyo ndiye alikuwa Mahege Ngozi ambaye ni moja ya waimbaji maarufu ambao wanachipukia hivi sasa katika tasnia hii ya uimbaji wa kasaida hapa kwetu Tanzania, na tumepata kusikia mengi zaidi kutoka kwake yeye, kuanza kwake kasida, changamoto ambazo alizopitia, na kingine ambacho kizuri zaidi tumeweza kumgusia, alikuwa mmoja ya wakali wa kasida ambaye alikuwa amechipukia kwa miaka ya nyuma, namzungumzia Hafidhi Ngozi. Ameweza kuweka basi ile bayana kwamba wengi walikuwa wakijiuliza Hafidhi Ngozi mwanae Mahege Ngozi na Mahege Ngozi babake ni Hafidhi Ngozi au ni vipi? Leo nadhani tumemsikia mwenyewe hapa alichokizungumza, lakini kuna mengi ambayo tulitamani kuzungumza naye, lakini kutokana na muda si rafiki, basi tungependa tuishie hapa. E bwana, kabla sijawaga watazamaji wetu pale, hebu tungependa tupate vionjo kidogo.
Ndio.
Tutaanza na ipi? Tutaanza na Ninaye ama hebu tuanze na Ninaye kwa sababu ndo yenyewe sasa hivi.
Na Ninaye tunaenda kama hivi, tutaimba kwa pamoja hapa. Kwa sababu nipo na mwimbaji wangu mwingine huyu ambaye nilishirikiana naye kwa pamoja. Kasaida anaijua, ingawa wale washiriki wengine hawapo, basi yeye atakuwa kama kilaka kuziba pale alipoanza. Twende Ninaye. Ninaye, ninaye, ninaye wa kunioa,
Ninaye, ninaye, ninaye,
ninaye wa kunioa,
ninaye, ninaye.
ninaye wa kunioa. Usipoteze gharama baba, utakuja kuumia. Usipoteze gharama baba, utakuja nichukia. Nami ni moyo, moyo ukipendwa unajua.
Oh,
Nami ninaye, ninaye yule aloniridhia. Nami ni moyo, moyo ukipendwa unajua.
ukipendwa
Nami ninaye, ninaye yule aloniridhia.
unaniridhia.
Take usitake mwanangu, napanga ndoa. Kama yupo anayekupenda paka leo hajaoa, kwa nini? Take usitake mwanangu, napanga ndoa. Kama yupo anayekupenda paka leo hajaoa, kwa nini?
Usiseme hivyo baba yangu,
Oh,
kuchaguliwa mume ilikuwa tangu.
oh,
Siseme hivyo baba yangu, kuchaguliwa mume ilikuwa tangu.
ah. Wangu yupo anatafuta, akipata nitamleta. Na
Kwa ladha nzuri namna hii, basi unaweza kumfollow katika Instagram yake ambayo ni, na katika YouTube channel yake ambayo ni, katika mtandao wa kijamii Facebook, Twitter anapatikana kwa jina la huyo ndio Mahege Ngozi.
Mahege Ngozi, Mahege Ngozi, Mahege Ngozi.
Lakini kukumbusha kwamba ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment channel yetu ya DDAY TV ambayo inapatikana kule YouTube bila wasiwasi wowote kabisa. Jamani, jina ni Hamisi Said Kabuma, ni presenter kutoka DDAY TV. Wanasema DDAY TV ni msitu wa maarifa.
Naam, tunawaga tunasema kwamba tunashukuru sana kwa sapoti kubwa ndugu zetu wa DDAY TV kwa kuja nasi katika Team Muhammad hapa Entertainment kupata chochote kitu. Lakini nasema tunawaga kwa kusema hivi, nauliza uliza kitu gani, kelele nimezisikia.
Allah
Nauliza DDAY TV midomoni mwaiongelea, habari zenu tunazo, wamewashinda bahati, hamwezi kuwashinda kwa wingi wa mashabiki.
Allah Allah.
Asole sana Mtume. Naam.
Ninaye, ninaye, ninaye. Salamu alaikum.